Kusogezia story ambayo inamuhusu Bwana Ashraf Geuza, tukimfahamu kwa jina la Uchebe Uchewise. Sasa bwana, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao yanamuhusu Bwana Uchebe. Huyo alikuwa ni mume wa Shilole kama ambavyo unafahamu, lakini kuna mambo mawili matatu ambayo yalitokea katika ndoa yao ikapelekea wakaweza kuachana. Sasa Uchebe rasmi ametutambulisha mpenzi wake mpya, mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Agnes, ambao kule Instagram anatumia @officialagnes_tz. Na mwanamke huyu bwana na Uchebe wameanza kuonyesha mapenzi hadharani kabisa. Sasa hivi Uchebe amekuwa akimrusha roho Shilole, anamposti mwanamke huyo na kuambia kwa madaha na mapenzi mazito, kitu ambacho kimeleta maneno mengi katika mitandao. Na bwana, tukaibiwa siri, tukaambiwa unajua huyu mwanamke na Uchebe walikuwa wako pamoja, bado Uchebe yuko na Shilole. Mimi nikasema kumbe hivyo. Ndo hivyo, nasikia walikuwa wako pamoja. Nikasema haya, takuja kilingeni tupige story na washikaji zangu niwafahamishe kinachoendelea. Siku mbili hizi tatu Uchebe amekuwa akimposti yule mwanamke. Kwanza alianza kwa kuposti picha nusu siku 4 zilizopita ya yule mwanamke ambayo ilikuwa haimuonyeshi ni nani. Kwa hiyo wengi tuliona tu picha nusu huku chini imekatwa, lakini kama ambavyo unajua wajuzi wa mambo waga hatushindwi na jambo, lazima tutaweza kulifuatilia tumjue huyu ni nani. Uchebe aliposti na kuandika I miss you baby, unarudi lini? Akaweka kimoji cha kumlilia, akaweka na vile viemoji vya love. Watu wakawa wanajiuliza huyu ni nani? Mbona amevaa raba hapa chini, ana kisketi fulani, ana rangi fulani hivi ya kimanga nini? Hebu ngoja tumfuatilie. Bwana, watu wakaingia mzigoni wakamkuta ni mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la official Agnes_tz ambaye ndo mwanamke wake kwa sasa. Kwa hiyo Uchebe alivyosema amemiss vile, yule dada naye akaja akaposti picha jana akasema amemiss pia Uchebe, akasema salamu zimenifikia Uchebe, soon tutakuwa pamoja. Uchebe akaenda kudondosha ile makopa kama yote, umeona? Kwa hiyo wakaanza sasa kupostiana, na kama ambavyo nafahamu mtu ambaye alianza kuposti mahaba alikuwa ni Shishi ambaye alianza kumposti bwana yake yule Romi. Kwa hiyo Uchebe naye amekuja kujibu mapigo, ingawa watu wanasema kwamba Uchebe anadharau, anamfanyia Shishi dharau, lakini unasahau kwamba Shishi ndio alianza kuposti. Sasa chombo ya fundi bwana ikapostiwa, watu ndio wakaanza kuifuatilia, ndo yupi ndo yupi. Sasa siku ya jana pia Uchebe amekuja kuposti video ambayo yuko na yule mwanamke, nakwambia wako kwenye mahaba mazito, wamekaa pamoja, nakwambia kama mwanamke ana deka deka fulani hivi. Sasa ile video ndio imezua maneno mengi mpaka tukaja kupewa habari nzito ya Uchebe, mimi mpaka nikabaki mdomo wazi. Kwa hiyo Uchebe alikuwa ameposti kupitia Insta story yake akiwa na yule mwanamke, lakini pia watu wakaanza kuichukua wakaanza kuposti kwenye Instagram page zao. Na yule mwanamke mimi nilivyoifuatilia page yake nimemkuta ni mdada ambaye watu wanasema ni wale wadada wa mjini, ni mtu fulani ambaye ana hang na kina Lemutu kina nani, ni mtu fulani ambaye yani ana klasi yake fulani hivi, na ni mtu ambaye amejaliwa pia na vitu vyake, na inaonekana Uchebe ni mtu ambaye anapenda watu wa sampuli hiyo kama ambavyo alivyokuwa Shishi mnene mnene fulani hivi, so hata udada pia ana mwili, umeona. Kwa Uchebe alivyoanza kuposti zile video nini, watu wakaanza kumtukana, watu wakamwambia Uchebe, ukumbuke wewe ulikuwa ni mume wa mtu, alafu bado ni mapema sana kuanza kuonyesha kwamba tayari na wewe umeshaingia katika mahusiano mengine. Yani ni mapema mno, kwa sababu ukizingatia toka wameachana ni kama miezi mitatu imepita, sijui miwili, alafu tena sasa hivi unaanza kumposti mwanamke mwingine. Kwa mwanamke labda anafanya vile kukuumiza, ndio maana anamposti yule photographer, lakini kwa wewe ambaye ni mwanaume hukustahili kufanya hivyo, ulistahili uendelee kutulia ili watu hata kama wakija kuona kwamba Uchebe ndio alikuwa mwenye makosa, lakini usionyeshe hadharani hivyo. Na hata nakumbuka Uncle Shamte alimpa ushauri, alimwambia usishindane na mwanamke, hawa viumbe wana akili zao tu, wanazijua wenyewe, alafu ukiendelea kushindana na mwanamke utaumia wewe. Mwanamke ni kiumbe ambacho huwezi kushindana nacho. Nakumbuka Uncle Shamte alimpa huo ushauri Uchebe, lakini kumbe sijui Uchebe hakutilia maanani ushauri wa Uncle Shamte, na Uncle Shamte alimwambia sisi tumekuzoea kwenye kazi zako, ndo tumekujulia huko, uwekeza akili kwenye kazi. Hawa wanawake watakuja wa kila sampuli kukupotezea muda, wengine watakuwa wanakuja kutafuta umaarufu, mwisho wa siku utabakia solemba na utajikuta hujamuumiza Shilole, bali umepoteza muda na pesa haijaingia. Sasa Uchebe hakusikia la mkuu wala la nani, akaendelea tu kuposti mahaba yake nini na nini. Yule mwanamke amekuwa naye anajiposti kule, anamtagi Uchebe, Uchebe naye anaposti huku mpaka anamposti kabisa. Watu wakawa wanajiuliza nguvu hii ya Uchebe kuposti mwanamke mwingine kaitoa wapi jamani, sijui nini. Sasa tukaja tukapatiwa taarifa na ndugu yetu wa karibu ambaye anafahamika kwa jina la Katibu wa Umbea, big shout out kwake. Yeye alikuja kutupenyezea taarifa kamili kuhusiana na Uchebe kumposti mwanamke yule. Iko hivi, aliandika: unaambiwa raha ya kulelewa ufuate masharti ya mleaji. Kaka yenu juzi kawekwa kikao na dada bosi na kuambiwa amuoe ndoa ya siri au amvishe pete ya uchumba na dunia nzima ijue kwamba na yeye ni mchumba wa bondia. Kwanza nasikia kaka bondia alikuwa na dada bosi tangu yupo kwenye ndoa, lakini walikuwa wanatoka kwa siri kubwa sana. Baada ya ndoa kuvunjika, dada bosi akapiga kelele sana, kwa nini hapostii wajumbe wamjue Mwanzo alikuwa anamficha kwa kisingizio kwamba mtoto wa Kiislamu hatakiwi kuposti mchepuko. Sasa hivi kwa nini hamposti na hana mke? Ndio kuona ba mkubwa kamposti siku ile. Baada ya ile posti kikao kikafuata Magomeni. Bwana akaambiwa amvishe pete au amuoe hata ndoa ya kimya kimya. Nimekaa hapa nasubiri, maana najua wanandoa bado wanapendana, huku kwingine wanatuliza hasira zao tu. Aka vile viimoji kama vya kufikiria. Anachomaanisha katibu anasema kwamba raha ya kulelewa lazima ufuate masharti ya mleaji. Yule dada ana pesa, huyo Agnes ana pesa, ana mtonyo. Na Uchebe yuko pale, unaambiwa ni kwamba alikuwa anapewa pesa. Na Uchebe na huyu dada wana mahusiano toka Uchebe akiwa na Shilole, lakini alikuwa anashindwa kumposti. Unajua ukiwa kwenye ndoa ni ngumu sana kuposti mchepuko, na mchepuko wengine nao wanaelewa kabisa huyu mwanaume yupo kwenye ndoa, kwa hiyo siwezi kumforce aniposti. Sasa baada ya Uchebe na Shilole kuachana, yule mwanamke akamwambia Uchebe, kwa nini usiniposti? Kisingizio kilikuwa we ni mume wa mtu na ni Muislamu, huruhusiwi kuposti mchepuko. Sababu sio tu jamani Uislamu, hata Mkristo haruhusiwi kuposti mchepuko. Tena Mkristo ndo haruhusiwi kabisa kuwa naye huyo mchepuko. Umeona? Kwa hiyo mwanamke akawa anasema kwamba huniposti, kisingizio ilikuwa ni Shishi, sasa hivi Shishi hayupo, kwa nini usiniposti? Ndo siku ile kumbe Uchebe akamposti yule mwanamke, unakumbuka tena, akamposti nusu. Ndo mwisho siku watu tukaanza kufuatilia peji ya yule dada, tulipomjua Uchebe ndo kuja kumposti na kumtagi kabisa. Nasikia baada ya pale ikabidi waweke kikao, nataka univishe pete, dunia nzima inijue, kwa sababu alianza kumwambia kwamba naomba na mimi uniposti ili Instagram na watu wengine wanijue kwamba mimi na date na wewe, kwa sababu Shishi ambaye ungemhofia, mbona yeye anamposti Romi yule mpiga picha wake ambaye ni bwana wake, na wewe uniposti mimi. Baada ya kumwambia Uchebe vile, Uchebe ndio kumposti kumbe, na anashindwa Uchebe kuacha kwa sababu ndo dada anamweka mjini, ana pesa. Sababu Uchebe si alikuwa anaishi kwa Shilole. Unadhani baada ya kuachana na Shilole Uchebe angeenda kuishi wapi? Hilo ni swali la kujiuliza. Mkumbuke Majohe ni kwenye nyumba ya Shilole ambako amejenga Shilole, na baada ya Uchebe na Shilole kuachana ilibidi Uchebe aondoke pale. Unajiuliza kwa haraka haraka alienda kupanga chumba, pesa ameitoa wapi? Au ameenda kuishi kwa nani? Kumbe ndio yupo huyu Agnes ambaye tunaambiwa ni boss lady, ana mtonyo kwa sababu ana hang na watu wazito wazito. Mimi nimeona posti zake amewatagi watu wazito mpaka naogopa kuna nini kuwataja hapa. Umeona? Kwa hiyo inavyosemekana baada ya Uchebe kuambiwa kwamba naomba uniposti, bidada akamwambia kama vipi univishe na pete. Nivishe na pete ulimwengu wote ujue kwamba na mimi ni mchumba wa bondia. Bondia ndo Uchebe si amempiga Shishi, ndio maana watu wanamuita bondia. Baada ya pale kikao kikaenda kuwekwa Magomeni. Katibu anasema kwamba ndio kuona ba mkubwa akamposti siku ile. Baada ya ile posti kikao kikafuata Magomeni. Bwana akaambiwa amvishe pete au amuoe kimya kimya. Akishindwa kumvisha pete amuoe kimya kimya, ili mradi bidada akawe mke wa bondia. Upo hapo? Mambo ni mazito kweli kweli. Unaambiwa kumenoga kwa Uchebe. Kumbe Uchebe alikuwa na huyu mwanamke toka yuko na Shilole. Ndio maana Shilole katika interview zake alizungumza akasema alikuwa anasikia Uchebe ana wanawake, ana nini, mara amezaa nje. Kama unakumbuka hata ile posti ambayo Baba Levo aliiposti, anamwambia Baba Levo, mimi nataka kuondoka, Uchebe ana wanawake. Umeona? Kumbe Uchebe alikuwa na wanawake na alikuwa naye huyu Agnes ambaye ni boss lady anamweka mjini. Zilivyoanza kutrend picha za Shishi na Romi, watu walikuwa wanasema kwamba huyu Shishi na Romi walikuwa pamoja muda mrefu, sijui nini nini. Kumbe jamani, na Uchebe naye alikuwa na wake. Kwa hiyo kumbe walikuwa katika ndoa, lakini wana vimada huko nje, kila mtu ana mtu wake, huyu ana mtu wake. Jamani, mapenzi ni kitu kingine, asikwambie mtu. Hatari, hatari tupu. Sasa anachozungumza pia katibu anasema, nimekaa hapa nasubiri, maana najua wanandoa bado wanapendana. Huko aliko wanapotezeana muda tu, kila mmoja anamalizia hasira zake kumuumiza mwenzie. Lakini ukweli ni kwamba Shilole na Uchebe kila mmoja anampenda mwenzie. Kwa hiyo wanachofanya ni kuumizana hasira, na mwisho wa siku utajikuta, na kama ambavyo unafahamu katika imani ya dini ya Kiislamu unapopewa talaka tatu kwamba kuanzia leo sio mke wangu, na zikaenda kabisa kisheria, hamuoani tena Si unalijua hilo eh? Hamuoani. Sema mashehe huwa pia wanakinzana katika aya hiyo, na nachofahamu waga hamuoani mpaka mwanamke akaolewe na mtu mwingine na mwanaume aoe mtu mwingine, afu kila mmoja aachane kule. Kwa hiyo ukute wanatafuta ndoa huko waliko, ili wakiachana huko warudi kuoana, sababu kwa mujibu wa Uchebe anasema alimpa Shishi talaka zote tatu. Kwa hiyo kuna mazito ambayo yanaendelea. Huyu mwanamke ambaye umekuwa ukimuona hapo ndio mwanamke wa Uchebe, anafahamika kwa jina la Official Agnes, na amekuwa akimtagi huko Insta, na sasa hivi ndio kuna hizo video zao mahaba kama yote, wanashikana shikana, wanapostiana na kuambia. Uchebe anaingia live anamwimbia Shishi ule wimbo wa Diamond wa unishtui, sijui sura imekuparama nini nini, haikukai maskara wala makeup sijui nini nini. Uchebe leo anamchamba Shishi na kuambia kisa amepata toto fulani hivi amazing, mtoto kali. Watu wanamlinganisha eti nani huyo Agnes na Shishi, wanauliza eti nani pisi kali. Si mbaya na wewe ukaweza kutuambia kati ya Agnes na Shishi, yani nani ambaye unaona anamzidi mwenzie kwa urembo, pisi kali hapo kati yao ni nani? Ingawa mimi neno pisi kali kama waga linanipaga ukakasi.
Sijui maana yake ni nini mpaka leo. Umeona? Lakini kule Instagram waga wanawalinganisha, wanawaposti, wanasema eti kati ya Shilole Mrs Uchebe wa zamani na new Mrs Uchebe Agnes, nani ambaye ni pisikali? Kwa hiyo naye pia unaweza ukaangalia hapo katika picha zao alafu ukatuambia eti jamani, mdau unaona hapo nani ambaye anafunika mwenzie? Mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Na natamani sana tufanye interview na Uchebe, na nikwambie tu tutamtafuta. Yaani tutamtafuta Uchebe. Na Uchebe hata ukiona historia yetu jamani, usitukimbie. Tunahitaji tujue mambo mengi hapa katikati. Nasikia Uchebe huyu mwanamke ulikuwa naye bado upo na Shishi jamani. Kwa hiyo kama vile Shishi kuondoka umepata mwanya wa kuanza kujiachia. Toto fulani hivi lina rangi fulani zile ambazo wanaume wengi wanapenda, alafu kama ambavyo naona kitu fulani hivyo. Jamani, sema wanaume. Ila sio tu wanaume jamani. Lawama nyingi kama zingeenda kwa Uchebe kama Shishi angekuwa naye hajaonyesha mahusiano, si ndio? Shishi naye amemuonyesha yule mwanaume anaitwa Romi. Na wao pia wana mahaba yao. Kuna wimbo mmoja wa Kusa unaitwa Pole, walikuwa wanamuimbia Uchebe na kwambia kama inauma pole, sijui nini nini pole mwenzangu. Kwa hiyo kumbe yani ni majibizano, tit for tat. Wewe ukileta hili mimi naleta hili. Kikubwa kila mtu ana furaha katika mahusiano yake mapya. Drop comment yako utuambie una ushauri gani kwa Uchebe, una ushauri gani kwa Shishi. Lakini leo tuko tunamzungumzia sana Uchebe kwa sababu story yake imekuja kutushangaza wengi kusikia kwamba huyu mwanamke alikuwa naye toka zamani na tayari Uchebe ameshaanza kumexpose katika mitandao, na story behind zinasema kwamba muda si mrefu atafunga ndoa ya kimya kimya au atavishwa pete bibi Agnes ambaye kule Instagram anatumia @officialagnes_